Wa NY TV, leo tuko Upanga, ni mkesha mkubwa wa moto wa uamsho ambao umeandaliwa na CS kitaifa, na mbele yetu hapa tunaye mkurugenzi wetu wa CS kitaifa, atajitambulisha jina lake, lakini atatuambia pia kuhusiana na mkesha wa leo anaozungumziaje. Karibu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninazungumza hapa ni Mchungaji Douglas Mosi, mkurugenzi mkuu wa idara ya vijana taifa, na tumekusanyika hapa Dar es Salaam CCC Upanga kwa ajili ya mkesha wa majimbo ya Dar es Salaam na Pwani kwa lengo la kutambulisha kwa vijana moto wa miaka 13 ya moto wa uamsho wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God. Na tunaamini ya kwamba Bwana anakwenda kuwatumia vijana kwa ajili ya moto huu wa uamsho. Kwa hiyo tuko hapa kwa lengo hilo la kujitambua kama vijana tunahusika kwenye moto wa uamsho.
Hongereni, ni wapongeza kwa sababu kweli tumeona moto hapa, maana tukisema kweli moto wa uamsho kweli tumeuona kwa macho yetu mahali hapa. Na labda katika maandalizi mazima, changamoto mlizokutana nazo zilikuwaje?
Kwa ujumla hatujakutana na changamoto kwa sababu ni kama tayari watu wote mioyo yao imejiandaa kwa ajili ya moto wa uamsho. Kwa hiyo viongozi wa majimbo, maaskofu wetu wa majimbo haya, uongozi wa kanisa la nchi, wote wametupa ushirikiano, na ndio maana hata tuna mwakilishi wa makao makuu kuzungumza kwenye mkesha huu. Kwa ujumla tunaona kanisa liko tayari kwa moto wa uamsho na vijana kuitikia kuja hapa wako tayari kwa uamsho. Ndio.
Kwa moto huu uliouona leo, una nini la kuambia vijana ambao wanakutazama leo pia kwa kutumia kwa njia ya NY TV, wale ambao hawajakuwepo unawaambia nini? Wamekosa nini labda?
Kwa vijana wanaonisikiliza na kunitazama, wamekosa kitu cha muhimu sana, kwa sababu unapokusanyika mahali ambako moto wa Bwana unawaka, na wewe unakuwa sehemu ya moto huo. Kwa hiyo wanapotusikiliza popote, waunganike na kanisa ili nao wawe sehemu ya moto wa uamsho. Na tunawaalika vijana waache kujitenga na kanisa, wajiunganishe na kanisa, maana kanisa linawategemea vijana ili uamsho uweze kutokea. Ndio.
Asante. Kuelekea sasa miaka hii 13 ambayo tumeianza, tutegemee nini kwenye vijana sasa kwa uamsho huu ambao umeanza?
Tutegemee mapinduzi makubwa sana, lakini pia kanisa litegemee kwamba watendakazi wapo ambao ni vijana, na vijana natoa mwito kwenu, tupatikane popote tulipo ili Mungu atutumie, na sisi ndio vyombo vya uamsho. Ndio.
Wewe kwa muono wako mwitikio umekuwaje leo? Labda mlitegemea hili ambalo mmeliona leo au labda imekuwa shock kwenu, maana watu ni wengi kama unavyotazama.
Kwa kweli mategemeo yetu tulihitaji watu wengi, lakini maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu linatoka kwa Mungu, na Mungu ametushangaza kuwaleta watu wengi. Hivyo tunamshukuru Mungu sana kuwaleta vijana hawa wengi ambao wamejaa ukumbi huu, hata pa kukaa pamekosekana. Tunamshukuru Mungu sana. Ndio.
Niwashukuru sana mkurugenzi kwa ajili ya maono makubwa ya huu mkesha ambao umeuanza leo wa moto wa uamsho kwa vijana, na tumeuona moto mahali hapa. Mungu awabariki sana.
Amina. Tunamshukuru Mungu sana, na tukitoka hapa tunaendelea na ziara yetu. Asubuhi tutakuwa Morogoro, Jumatatu tutakuwa Lindi, Mtwara, na alafu pia katikati ya wiki tutakuwa Songea pamoja na Njombe. Kwa hiyo na vijana wa huko wakae tayari, moto unaendelea kuwaka na ziara itaendelea hivyo nchi nzima. Amina.
Mungu awabariki sana.
Asante sana, mbarikiwe sana. Asante sana.
Mtazamaji wa NY TV, tulikuwa na mkurugenzi wetu wa CS kitaifa na umemsikia amesema namna ambavyo moto umewaka mahali hapa, lakini bado wana kazi kubwa ambao wanaendelea nayo katika mikoa mingine, na Mungu awatie nguvu katika huduma walio nayo. Msiache kuendelea kutusubscribe kwenye channel yetu ya NY TV kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa na matukio zaidi kupitia channel yetu ya NY TV. Mtazamaji wetu, ulikuwa na mimi Messi Malio, NY TV. Bado tupo, tunakujali, tunakupenda, tunatamani kukupa yale ambayo yanaendelea hapa CCC Upanga katika mkesha wetu mkubwa wa moto wa uamsho.
Ukaamua kuja mwenyewe, ukaacha enzi mbinguni. Wewe ni mwema, wewe ni sema Bwana. Amekuja Bwana Yesu.
Wa